Ni siku ambayo mkuu wa wilaya mpya ya Korogwe Mheshimiwa Jokate Mwegelo amekabidhiwa rasmi ofisi na kuongoza wilaya hii ya Korogwe kutoka kwa aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Korogwe Basila Mwanukuzi. Yapo mengi ambayo yametokea na wengi kumkaribisha. Kubwa ni kijana huyu ambaye yeye ameamua kuweka picha ya mkuu wa wilaya huyo mpya DC Jokate Mwegelo kwenye bajaji yake na kumkaribisha wilayani hapa. Amashi TV tuko naye hapa kuzungumza naye ni nini ambacho kimemsukuma yeye hasa kuweza kufanya hivi kwenye bajaji yake ambayo ni chombo chake cha biashara. Judith Kwatukia uko nami hapa Amashi TV, nyuma ya kamera yupo J Solo. Fuatana nasi tuweze kujua mengi kutoka kwake. Tumeona kwenye bajaji yako umebandika picha ya mkuu wa wilaya mpya ya Korogwe Jokate Mwegelo. Ni nini haswa kilikusukuma wewe kuweza kufanya hivi? Kwanza kabisa tuambie majina yako kamili, alafu utueleze nini haswa kimekusukuma wewe kuweza kufanya hiki ulichokifanya kwenye bajaji yako.
Kwa majina naitwa Ayubu Omari Sadogoli, naishi Kilole. Sababu kubwa iliyosababisha nikambandika hapa mheshimiwa mkuu wetu mpya wa wilaya ya Jokate Mwegelo, nilikuwa nikifuatilia toka yuko Kisarawe akahamishiwa Temeke. Kwa hiyo nilikuwa nafuatilia uchapaji wake wa kazi na nilikuwa naamini siku moja atakuja wilayani kwetu kutuongoza. Na Mungu amebariki Mheshimiwa Dr. Samia Hassan Suluhu akamteua akaja hapa. Basi siku hiyo ambapo nimeingia mtandaoni nikaona kwamba ameteuliwa wilayani Korogwe, nilifurahi sana. Nikasema sina kikubwa cha kumuonyeshea mheshimiwa wangu mpya huyu, at least kwa kujichanga changa, kama tu nibandike picha hii kwa kumkaribisha. Mimi ni shabiki yake mkubwa toka yuko Kisarawe na mia Temeke, na naamini kwa sababu amekuja Korogwe atakuja kuibadilisha Korogwe kwa kubwa sana.
Baada ya DC Jokate Mwegelo kuletwa Korogwe, wewe kama mwananchi ambaye unaishi kwenye wilaya hii ya Korogwe, matarajio yako haswa ni yapi kutoka kwake?
Matarajio yangu ni kwamba atakuja kutatua kero sugu za wilaya yetu ya Korogwe, haswa kwenye miundombinu, afya, maji, elimu, umeme. Hayo ndo matumaini yangu makubwa. Ajira kwa vijana. Tunasikia tu kwamba kuna 10%, ikaje ndo hivyo, maana sisi wengi vijana tunasikia sikia tu kuna 10%, 10%, lakini hatujajua ni jinsi gani tunaweza tukazipata. Na vile ukienda ukiingia ofisini unaambiwa ngoja sijui muinge kwa vikundi, kwa changamoto ni nyingi, yani mlolongo umekuwa mkubwa sana. Mimi naomba hii 10% ya vijana basi aje aiboreshe au aifanyie kazi, ikiwezekana apewe hata kwa mmoja mmoja ili tuweze kujikwamua kiuchumi.
Hayo ni matarajio yako wewe kwa mkuu wa wilaya mpya. Na wewe kama mwananchi, amepokea kijiti kutoka kwa mkuu wa wilaya aliyepita Basila Mwanukuzi na sasa amekuwa yeye ndio mkuu wa wilaya ya Korogwe. Ametokea Kisarawe akaenda Temeke, hatimaye yuko Korogwe. Wewe kama kijana ambaye umempenda sana DC na umeonyesha mapenzi yako kwa kuweka picha yake kwenye bajaji yako, na lipi neno la mwisho la kumwambia DC akitazama akiona kutoka kwako?
Mimi nimkaribishe sana. Mimi nampenda sana. Yaani hapo alipomwambia tu mimi namkubali sana uchapaji wake wa kazi, na naamini kama vitampendeza nikaona.
Shukrani sana mtazamaji wa Amashi TV. Huyu ni kijana Ayubu ambaye yeye kwa mapenzi yake ameamua kuweka picha ya DC Jokate Mwegelo kwenye bajaji yake na kumkaribisha kwenye wilaya ya Korogwe. Asante kwa wewe ambaye umetutazama. Hii ni Amashi TV. Mimi ni Judith Kwatukia, nyuma ya kamera yupo Jesolo.